Ukiambiwa dunia ina maajabu yake, basi haya ndio maajabu ambayo waga tunayamaanisha. Huyu unayemwona hapa pichani ambaye ni mrembo kweli kweli, pisi iliyonyooka imesimama, ukikutana naye unaweza ukasema bwana, Mungu anaumba ama anashusha. Nataka nikujuze kwamba ujamaa anaitwa Eric Jumanne. Huyu ni mtoto wa kiume kabisa na ni mtoto wa Kitanzania kutokea kule Arusha. Yes baby, Arusha to the world. Anyway, sasa Jumanne bwana, kama mnavyoweza kumuona sasa hivi anavaa wigs, sura yake imekuwa nyororo nzuri sana, anaweka kope, anapendeza sana na anavaa nguo za kike mno. Utajiuliza kwamba huyu ni nini kinakuwa hivi, ni shoga ama ni kitu gani? So Jumanne kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba amefanya mabadiliko kwenye mwili wake, yani amekuwa transgender, na hapo yuko na marafiki zake nao ambao wako kama yeye, na amefanya mabadiliko kwenye mwili wake na kuondoa sehemu zake za kiume na kuweka sehemu za kike katika sehemu zake za siri. Na kwa sasa hivi hayuko Bongo, yuko zake Canada, na ndio maana unaona anajiachia kama hivyo. Huko hii kitu si dhambi wala haikatazwi kisheria kwa kwenye nchi hiyo yanazungumzia, sio kibible wala sio kinini. Kwenye nchi ya Canada mambo haya sio dhambi, sio shida na wala hayakinzani na sheria za Canada. So Mr. Dion hapa ambaye kwenye jina lake la Instagram ndio hivyo anavyojiita Dion, kama ulikuwa hujawahi kumuona ama kama ulikuwa hujawahi kumjua kwa mara ya kwanza ama kitambo, basi unaweza ukadhani huyu ni mtoto wa kike kabisa na ameota matiti. Sasa kuna watu watajiuliza ama wataniuliza kwamba unasema huyu ni mtoto wa kiume, mbona ana matiti? Anyway, nitakuja kukuelezea kinagaubaga uweze kuelewa. Ukiangalia rafiki yake wa mkono wa kushoto bado ana elements za kiume nyingi sana, tukianzia kwenye sura, sura haijalainika, mabega yake makubwa na nini, anaonekana kama ni mtoto wa kiume. Lakini Dion ukimwangalia ana umbile ama muonekano wa kike sana. Sasa huyu bwana kwa nini ana matiti? Tuanzie hapo. Kwa nini Eric ana matiti? Kwa wale ambao mmefuatilia, okay, let's tuangalie kwanza picha zake za zamani kabla hatujaendelea mbele zaidi. Okay, huyo unayemwona kijana huyo hapa ni YouTube na huyo kijana unayemwona hapo ndio Eric, na hiyo ni enzi hizo. Yes, enzi hizo picha hazionekani vizuri sana. Okay, lakini picha nyingine za Eric ndio hizi. Huyu unayemwona hapo pichani ni Eric huyo hapo. Hapo ilikuwa ni kama miaka mitatu fulani nne iliyopita huko. Sio mwenyeji sana huko alikohamia, na alifanya documentary kufuatia haya mambo yake pia ya kujibadilisha jinsia na nini, ndio alikuwa na muonekano huu hapo. Haujaonekana vizuri sana bado. Okay, hizi ndio baadhi ya picha za Eric wakati yuko zake kama si Kenya basi ni Tanzania, na hapo alikuwa bado hajabadilisha huo muonekano kiivo, mnaweza mkaona jinsi ambavyo alikuwa, mabendera bendera nyuma yake hapo na nini. So hapo unajua ukiwa una hela inakuwa kidogo ni ngumu kufanya kitu ambacho unakitaka, lakini tangu aende zake huko Canada imekuwa kila kitu kinakuwa rahisi kwa upande wake, kwa sababu hela si anayo. Kwa kama hela anayo inakuwa ni easy. Huyu ndio huyo Eric jamani, ama Dion kama ambavyo wengi wanamfahamu. Mimi najua kuna wengine hii ni mara yao ya kwanza kumuona, so hawamfahamu, japo najua watu wengi mnaotumia TikTok na Instagram mtakuwa mnamfahamu huyu. Sasa huyo kijana ambaye umetoka kumuona ndio huyu hapa kwa sasa hivi amekuwa hivi. Okay, turudi katika swala zima la matiti. Kwa nini Dion ama Eric anayo matiti wakati tunajua fika kwamba yeye ni trans, ametoka kwenye wanaume na kuja kwenye wanamke, matiti ameyatoa wapi? Ameenda kufanyia upasuaji ama ni vipi? Hell to the no. Jibu ni kwamba kuna dawa ambazo wanapewa watu wa design hii. Hizo dawa zinakwenda kuwasaidia hormones fulani hivi kuamka, na hizo hormones zinaweza kumfanya mtu wote matiti kama hivyo, na ndicho ambacho amekifanya Dion ama Eric. Ameweza kuotesha matiti yake, lakini pia ameweza kuifanya ngozi yake kuwa smooth kama hivyo. Kuna dawa pia ambazo anatumia, ukimwangalia na bonge moja la figa fulani hivi, ana umbo la kike zuri sana, na pia amelegealegea, amelainika, yani kama mtoto wa kike kabisa, na akikaa na watoto wa kike basi naye anaonekana ni miongoni mwao. Kitu kimoja ambacho unajua katika kila baya kuna zuri ndani yake. Kitu ambacho mimi nakikubali kutoka kwa Eric ni mtu ambaye anajitambua sana, ni mtu ambaye anajiamini. Yaani ni yule mtu ambaye anajiamini kupitiliza, ndio huyu jamaa hapa ambaye kwa sasa hivi ameshakuwa ni mwanadada, na sio mwanadada tu, ni mwanadada mrembo. Pengine ni mrembo kuliko hata sisi wanawake.
Na uchungu pandeni ngazi mkazibe.
Unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo anajifeel herself, yani hajali lolote, na amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kuweza kuingia na kuzungumza na mashabiki zake, maana naye pia ana mafans. Yes, kuna watu ambao wanajionea maajabu tu, wanashangaa kwamba what's going on, kwa hiyo wanamfollow ili kuweza kumwangalia kwa sababu wanastaajabu muda wote. Kwa hiyo wanamfollow kwa ajili ya kuweza kumwangalia akizungumza, waone akizungumza inakuwaje na nini, vitu kaa hizo. So kama wewe ni mara yako ya kwanza kujua kuhusiana na huyu mwanakaka Eric, basi hivyo ndivyo ilivyo. Okay. Kwa sasa hivi uko Canada, huyu ndio mpenzi wake aliye naye ni mzungu mwenyewe na maisha yanaendelea. Aliondoka vipi basi hapa nchini Tanzania? Aliondoka kwa kesi zake hizi hizi za ushoga na nini, kwa sababu hao ndo wale ambao walipambanaga na Makonda enzi zile. Wakati Makonda yuko madarakani alikuwa hataki kabisa kusikia habari za ushoga, na kipindi hiko huyu mwanakaka alikuwa yuko katika hilo dimbwi pia, akiwa yeye pamoja na mashoga wengine ambao pia wamebaki hapa Bongo. So huyu jamaa bwana alihangaika sana na zile issue na nini, akaamua kutimkia huko alikotimkia kwenye nchi ambazo wanakubaliana na hayo mambo. Kwa hiyo hiyo ndo historia yake kwa ufupi, na kwa sasa hivi yuko zake huko Canada, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hamna wa kumsumbua tena. Kuhusiana na familia yake, kwa mujibu wake mwenyewe, sababu of course ni shegi kwa postia video zake akiwa anazungumza na nini. Yeah, of course ni content huyu jamani. Kwa mniache tu nikimzungumzia. Kuna watu ambao wanastaajabu kuona vitu vya design hii. Mimi sio kama na support, lakini najaribu kukuonesha kwamba dunia imefikia upana wa kiasi gani. So kwa upande wa familia yake sio kwamba wanamsupport, hata kwao pia hawamsupport. Hii ni kwa mujibu wake mwenyewe. Ameshasema kwamba hawamsupporti na hawakuwahi kumsupporti, na kuna wengine pia walikuwa wakimfanyia vitu vibaya sana, lakini kwa sasa hivi ni kama wanataka kujirudisha hivi. Kwa mujibu wake mwenyewe, katika moja ya video zake alishawahi kuzungumza haya ambayo mimi ninakwambia hapa. Lakini kama unavyojua bwana, hii kesi yake ni kama ya yule Bobrisky wa kule Nigeria, ambapo wazazi mwanzo walikuwa wanamkataa, wanamlaani na nini, lakini alipopata pesa hakuna yeyote ambaye alijali tena kuhusiana na tabia za mtoto wao, na wakaamua kumsupport na kuendelea naye na maisha kwa sababu anawapa hela. Jamani, kwenye hela hapacheni tu. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata mwangaza na umepata kujua kidogo dunia jinsi ambavyo inaenda kasi, dunia ilikofikia na maisha ambayo tunayaishi sasa hivi. Hii imekuwa kidogo ni kama sitaki kuongea sana bwana. Ila wewe kama unataka mtoto wako awe ni wa namna fulani, basi make sure unamlinda katika maadili fulani ama unamlea kwenye maadili fulani, kwa sababu hata huyu sidhani kama alipenda mwenyewe mwanzoni, kwa sababu katika stori zake akituhadithiaga ni kwamba alipitia manyanyaso fulani hivi utotoni yakampelekea yeye kuweza kuingia katika vitendo vya namna hii, na wazazi wake hakuishi nao utotoni sana. So jitahidi sana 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 kulea watoto wako wewe mwenyewe, acha kuwapa watu watoto wako, acha yo. Anyway guys, tukutane tena next time. Bye bye.